Eyo, karibu sana mtazamaji wa Choice Sports TV. Mambo ni mengi kweli kweli na muda nao unazidi kusonga mbele. Dirisha la usajili limeshafunguliwa na vimbwanga vinazidi kuongezeka. Basi bana, twenzetu pale Msimbazi kwa mara nyingine, tutazame nini kinaendelea. Wakati huu ambapo tetesi juu ya kuondoka kwa Chama zikiwa zimeshamiri kwa kiasi kikubwa, basi mwamba kabisa Henock Inonga Baka ambaye anazungumzwa kuondoka Msimbazi pia kuelekea huko kwenye vilabu ambavyo vinamhitaji. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, bana Henock ameshitua. Kushtua maana yake ni kwamba amewaaga mashabiki wa Simba kwa kuandika kile ambacho kilikuwa ni maneno ya kumaanisha kwamba anaondoka Simba. Henock Inonga Baka aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kama ifuatavyo: "Thank you very much to the whole family." Akaweka emoji tatu za Simba. "I come to say thank you for everything you have done for me. I think today I wanted to say goodbye. Thank you family. You always remain in my heart. You are always in my heart." Aliandika hivyo Henock Inonga Baka akimaanisha kwamba asante sana kwa familia nzima, halafu emoji tatu za Simba. Ninasema asante kwa yote mlionifanyia, nadhani leo nilitaka kuaga. Asante familia, mtabaki moyoni mwangu kila wakati, mko moyoni mwangu. Baada ya kuposti ujumbe huu, Henock hakuchukua muda akaufuta, na mpaka sasa hivi hakuna ujumbe ambao unaashiria kwamba ameaga Simba. Sasa haya ni mambo mengi kweli kweli ambayo yanaibuka. Kwa nini alifuta ujumbe huo na kwa nini aliandika? Kwa nini anaaga kabla ya kuagwa? Haya ni mambo mengine. Tunafahamu kwamba Henock mkataba wake unamalizika msimu ujao, kwa maana mwishoni mwa msimu ujao. Sasa kila ambacho kinadaiwa ni kwamba anahitaji kuondoka. Wadau wameibuka na kuzungumza kwamba inakuwaje sasa Simba wanachelewa kuwapa thank you wachezaji wao ambao wanaondoka Msimbazi, kiasi kwamba sasa mpaka wenyewe wanaanza kuposti jumbe za kuaga. Vipi kama wangefanya kama ilivyokuwa kwa Azam, wachezaji wanne wakawapa thank you siku moja, na wao wakachagua wachezaji ambao wanaondoka wakawapa thank you siku moja. Habari gani kama wangefanya hivyo? Au ndo masuala ya kutengeneza content? Sawa bana, sisi tumewaza tu, lakini unaweza ukaandika ujumbe wako kulingana na hiki ambacho kimeendelea. Ameshafuta kile ambacho alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram Henock, lakini hii ni ishara ambayo sio nzuri kati ya mahusiano yake na klabu ya Simba. Endelea kufuatilia Choice Sports TV.